تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, tunaendelea na kipindi chetu cha Jitambue. Na Dr. Msigwa, kama tulivyokatisha muda mchache uliopita kuhusiana na mahusiano mazuri kati ya waumini na viongozi wa dini, tulikatisha hapo, ulikuwa unamalizia jinsi gani upande wa pili wanaweza kuheshimu viongozi wao na upande wetu ambao dini ambao tunaiamini, dini ya Kiislamu, baadhi ya viongozi wamekuwa wakitoka kidogo ndani ya maadili, lakini ndio viongozi wa dini. Hili likoje?
Kama tulivyokuwa tunaendelea kulichambua na kuliweka wazi, tunaonesha ni namna gani kijana yule alivyokosa kuruhusiwa kuoa mke wa pili kwa sababu mfumo wa itikadi yake ni mke ni mmoja. Kwa kutoelewana vizuri na mkewe au na mwenzake alivyomwacha, akashindwa kwenda katika taasisi nyingine kuoa mke wa pili, kwa sababu mfumo wao hauruhusu mtu kwenda kinyume na utaratibu wao walivyopanga. Kwa hiyo ingekuwa viongozi wa dini hawana msimamo huo, kijana huyu angeoa mke wa pili kwa sababu ni taasisi nyingine, kama vile sisi tunavyoita hawa Ansar Sunna, hawa Sunni, hawa Shia, hawa kadhalika. Sasa hii mifumo unaweza kusema mimi katika hili Sunni linanibana, natoka na kwenda zangu Kadiria. Sasa kama mfumo ule uko unasildi, ni ngumu sana huyu mtu kufanikiwa. Ndio ilivyoshindikana katika upande wa huko. Sasa wanatupa picha gani? Wanatupa wana msimamo kiasi wale watu wanawaongoza wanaamini hivyo, kama kweli hao watu wana msimamo kiasi hichi. Sasa kutokuwa na msimamo kwa viongozi wetu wa dini imekuwa chachu kubwa sana ya kuwafanya waumini wao kutokuwa na nidhamu na nini. Na nidhamu inakutokuja kwa sababu kiongozi wa dini ameshindwa kujenga msimamo mzuri. Juzi nilikuwa naongea na kina Musa Kondecha na Ponda, nikawa nawaambia tatizo moja sasa mnataka kufanya kazi kubwa ambayo hamuifanyi, ambayo itawaletea tabu baadaye, ni kuto kuwafanya waumini wenu waheshimu kama sisi tuna viongozi. Leo mnaweza mkaishambulia taasisi fulani, lakini historia itajirudia. Na hiyo sio Dr. Msigwa, ndio dalili, ndio historia ilivyo. Historia lazima ijirudie. Unapomshambulia mtu ujue na wewe utashambuliwa, ni lazima, ndio historia ilivyo. Sasa ni wakati umefika kujitambua ili kuhakikisha mnawafanya wale mnawaongoza waamini na watambue hilo kama nyie ndio viongozi wenu, na mjue namna gani mnaweza mkapiga hatua kuliko kuanza kushughulikia migogoro. Kwa sababu panapokuwa sasa na vile vyanzo vya uchumi, ndio watu wanaona wewe hufai kuongoza, nafaa mimi kuongoza, ndio migogoro inaanza hapo. Kwa hiyo lazima kiongozi wa dini ajue wajibu wake, lakini ajue anawaongoza ni watu kama yeye, na lazima kuweke miko. Sasa Uislamu ni kitabu ambacho siwezi nikakizungumzia sana kwa sababu taaluma yangu kwa kitabu hicho ni ndogo. Ninachoweza kusema ni jambo moja tu: viongozi lazima wajijue wao ni viongozi, alafu lazima wawatambulishe waumini wao, wao ni waongozwa, wanatakiwa kuongozwa na viongozi wao. Sasa ukifika hapo lazima uwe na nidhamu. Mambo ya hovyo hovyo haya lazima uepukane nayo. Lazima ujiheshimu, lazima uwe na mipaka, lazima ujue unachokiongea na ujue unachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo viongozi wa dini kutereza kwao kumefanya waumini wao watu wasiwaamini na wayumbe. Sasa hatuwezi kupiga hatua. Leo ukimuuliza imamu, katika upande wangu wa imani yangu, una wajane wangapi? Ni ngumu kujua. Una mayatima wangapi katika area ambayo wewe unaiongoza? Kwa mfano sisi pale kwetu Kichangani area, jana nilikuwa nasema mambo ya ajabu sana. Jana nilisema Waislamu ni watu wa ajabu sana. Kama tungekuwa tunasali, maana jana tumesalisha kiasi kwamba robo tatu ya msikiti umejaa. Nikajiuliza hawa Waislamu wakija kula mchana walikuwa wapi? Nikawa najiuliza katika kipindi kile tunataka kuingia kwenye laisha, nilikuwa nachofikiria ni nini?
Aidha dini yetu hatujui, ndio maana tunakwenda kwa mkumbo, au wanaotuongoza hawajajua udhaifu wetu na hawana muda wa kujifunza nini maana ya uongozi. Unaweza ukawa umesoma vizuri, lakini uongozi ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Hivi vitu lazima watu waviweze kujua. Uongozi ni kitu kingine na elimu kitu kingine. Sasa ukiwa ni muumini mzuri, lazima utakuwa unakwenda unafanya tathmini, na ni wachache. Kwa hiyo wewe kiongozi lazima ujue udhaifu wa watu wako, ujue wagonjwa ni wangapi, ujue wajane ni wangapi, ujue mayatima ni wangapi, na mayatima hawa wamekuja kwa sababu zipi? Wamekuja kwa sababu ya kufiwa na waume, wamekuja kwa sababu ya ukosefu tu wa utaratibu, mwanaume kakimbia majukumu, kaamua kuacha mama na watoto, wale watoto wamekuwa mayatima. Ukimuuliza imamu wetu leo ni vigumu kukupa majibu bila hofu, atakuwa anapapasa majibu hayo. Na ni viongozi wa taasisi hizi ambazo wanatuongoza, si imamu wao, lazima wakae watafakari jamii yao inaelekea wapi. Leo wanandoa ni wengi sana ndio wanaongoza kwa kuathirika katika tathmini ambazo tunazo. Kwa nini wanandoa wengi ndio walioathirika? Na dini yetu inatuambia kabla hujafanya jambo tizama akhiri yake, ikiwa nzuri fanya, ikiwa mbaya acha. Kuna mapungufu, na mapungufu haya hakuna namna tu, ni mapungufu ya viongozi wetu ambao wao wana majukumu ya kutuongoza. Kwa hiyo ukosefu wa waumini kuwaheshimu viongozi wao, ni viongozi wana asilimia kubwa kutowatambua wanaowaongoza na kuwa na mipango madhubuti wanaoongoza. Kwa mfano, kitu kimoja niliwahi kwenda kule kwetu Kigoma, wana ile wanasema jumuiya hizi za upande wa pili. Wanajijua katika mtaa wetu tuko watu 1000, na kila mwanajumuiya kwa kila mwezi lazima atoe shilingi 100, ni lazima. Na anaonyeshwa namna gani amechangia kwa mwaka ni kiasi fulani. Lakini sisi pale msikitini kwangu ambao sisi tunasali tuko zaidi ya watu 10,000. Unaona ni namna gani waumini wameshindwa kuwaelewa viongozi wao na viongozi wameshindwa kutumia nafasi ile. Kwa Ijumaa tunaweza tukapata 700,000 au 800,000, wakati Ijumaa tungeweza kupata zaidi ya milioni 5 kwa Ijumaa moja. Mtaani situngekuwa na kero za mayatima, situngekuwa na kero za watoto wajane, situngekuwa na wajane, situngekuwa na kero nao kwa sababu wangepewa mfumo namna wa kujiajiri. Mayatima tungewasomesha, na hii swala la yatima lingekuwa halina mushkeli kwa sababu pesa ipo. Lakini muumini anakwenda msikitini kutoa shilingi 100 hawezi kutoa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa
Lakini dokta, nikukatishe kidogo hapo. Viongozi wa dini hawa ndio wamepewa wana Qur'ani na Sunna ambazo mfumo wote umeelezwa pale. Vipi wanakosa msimamo?
kusoma sio kuelewa. Kwanza ungelifahamu hilo. Kusoma sio kuelewa. Unaweza ukasoma kitu kama gazeti ukaacha hapo. Unaweza ukawa na ukajua yani ile miko. Unajua lazima viongozi wetu hawa waandae chuo cha uongozi. Unajua sisi tatizo letu tukishajua kusema Kiarabu na tukijua aya mbili tatu, si vibaya ukanita hata mimi shehe, kwa sababu aya sinazijua, Kiarabu sinaongea, hadithi mbili tatu sinazo. Kwa nami naweza nikakaa nikajaribu kufutu mada fulani wakati si kweli. Hili ni tatizo ambalo nalo lipo. Kwa jawabu lake sahihi ni kuwa na chuo cha uongozi. Hatuna chuo cha uongozi, yani ile miko ya uongozi hatujui. Kwa hiyo hatujui tumetereza wapi, hatujui tunatatua vipi tatizo hilo litukuta na tunakwenda wapi. Ndio maana leo ukisikiliza hotuba ya kwetu pale Kichangani itakuwa nyingine, hotuba ya Kinondoni itakuwa nyingine. Sasa kama katika masuala ya kiroho tuko hivi, katika masuala ya afya tutakuwa wapi? Katika masuala ya uchumi tutakuwa wapi? Hatutopiga hatua. Leo nilikuwa na wakati nazindua dawa ya 4A9 pale, niliwaambia viongozi wa dini pale Zanzibar na watu wa Jitimai, nikawaambia katika Tanzania nzima mimi nimetembea, hakuna hospitali hata moja ya Kiislamu ya rufaa yenye uwezo wa mashine angalau ya CD4, hakuna.
Zanzibar Waislamu ni 90%. Mpaka leo miaka 40 sio na kitu hawajaona umuhimu na kuwa na mashine ya afya. Ni kwa sababu tumekosa utaratibu. Na kukosa utaratibu ndio umetupelekea tukose kujiheshimu. Leo ukiumwa, ukitaka ustaki, kama ukwenda kwenye hospitali ya serikali utaenda kwenye hospitali ya kanisa. Katika upande wa nchi ambayo mimi nakaa Tanzania, sijui nchi zingine, kwa sababu hospitali kama tukitaka tujue kiwango chako cha VVU, tukikosa Muhimbili tutakwenda Dodoma ambayo ni hospitali ya mission, tutakwenda Iringa ni hospitali ya mission. Kwa hiyo uwezo wa kujitambua kama tuna VVU kiasi gani katika upande wetu sisi wa imani yetu hakuna. Na viongozi wapo, matajiri wapo wengi tu. Ni kwa sababu viongozi wameshindwa kujiheshimu. Ndio jambo la maana sana hili. Wameshindwa kujiheshimu, kwa hiyo wamepoteza dira. Hawajui mwaka huu tuna kipaumbele kipi.
Kwa hiyo iko haja sasa ya kuwa na mfumo mpya, kwa maana ya vyuo vipya vya kujifunza jinsi gani ya kuongoza, au kifanyike nini kwa viongozi hawa wa dini?
Ombi langu kwa viongozi wangu wa dini ni busara sana wakajitambua na wakatambua wanawaongoza, wakasoma mazingira ya ulimwengu wa sasa na wakaanza kuchukua hatua. Hili ndio jambo la maana sana.
Dokta, kwa kumalizia kipindi chetu kwa siku nzuri ya leo, ushauri wako ni upi hasa kwa vijana wa Afrika kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, pengine ili waweze basi kuondokana na hili?
Unajua ushauri au mafanikio yanatoka kwa baba na mama. Mnataka kuzaa mtoto wa namna gani? Sisi watu wa Kigoma tunasema samaki mkunje bado mbichi. Lakini samaki huyu amevuliwa vipi? Huwezi kumkunja tu kwa sababu utaenda kwenye bahari umkamate. Lazima utengeneze wavu, lazima uchukue mtumbu, uingie ndani ya bahari au ziwa, uanze kutafuta utaratibu wa kuvua samaki yule. Ukishampata samaki yule, ndio unaanza utaratibu sasa wa kumkunja. Lakini taratibu zetu za kuanza uvuvi si nzuri. Tofauti taratibu zetu mpaka kufikia kumpata samaki si nzuri. Kwa hata ukimkunja inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unampa ushauri kijana ambaye hakulelewa vizuri, kijana aliojilea mwenyewe, unamshauri gani wa kumpa huyu? Ni kazi kubwa sana ambayo inatakiwa uifanye, ambayo angeifanya baba yake au wazazi wake. Sasa inategemea wamefariki au hawakupata muda wa kumlea. Baba anaondoka asubuhi, anaondoka asubuhi saa 1, anarudi saa 2 usiku. Mtoto yuko na mfanyakazi. Muda wa baba na mtoto ni muda mchache mno. Kwa hiyo hajui taarifa nzuri za mwanaye ni zipi. Anajikuta mtoto amekuwa anaambiwa mtoto wako ana tabia hizi hizi hizi. Kwa hiyo kumkunja kule inakuwa ni ngumu. Na ndio maana watoto leo wote hao wanakwenda kuniunga, kwa sababu mfumo wa kuwalea tumekosea, kwa sababu muda hatuna. Ndio maana jamii imepotea. Kwa hiyo ushauri wangu ni busara. Mwanadamu ni akili timamu, hasa kijana, kujua alipotoka na alipo ili ajue anapokwenda. Nafikiri hili ndio jambo la maana kama atabahatika kusikia. Lakini wajibu wetu, wazazi wetu wana kila sababu ya msingi kupata muda kujua watoto wao wanakwenda wapi.
Na kwa nchi, kwa muhtasari sana, na ushauri wako kwa nchi za Afrika hasa katika matumizi ama kuzuia matumizi mabaya ya dawa za kulevya?
Ushauri wangu mdogo, lazima viongozi wa Afrika waone wamepata uhuru wa bendera, lazima wapate uhuru uliokuwa huru zaidi. Uhuru uliokuwa huru zaidi ni kuamua mambo yao na yani kuamua kitu ambacho utakisimamia, yani kile kitu ulichokiamua na uhakikishe unakisimamia na kinakuwa. Hakuna sababu ya msingi katika nchi hizi kuwepo dawa za kulevya, kwa sababu hatulimi si dawa za kulevya zinatoka wapi? Kwa maana hiyo mipaka si madhubuti, na kama mipaka ni madhubuti inapita wapi? Lazima tujue hili jambo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa viongozi wa Afrika, lazima wajue wanazalisha matahira wengi Pasipokuwa na sababu ya msingi, na hawa ndio watakuwa vibaka, na hawa ndio watawafanya raia wema wasifanye kazi vizuri kwa sababu ya kuwa na hofu na mali zao, kuwa na hofu na simu zao. Nilikuwa naongea na dada yangu pale Badria, anakuambia ukienda Kariakoo lazima uwe makini na mfuko wako, unaweza mtu akauchukua kwa sababu tu wavuta unga sasa wamekuwa ni wengi, na kufa kwa sababu ya simu kwake sio tatizo lolote. Naam.
Naam, asante sana Dokta kwa maneno mazuri hayo, na nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutupa elimu nzuri namna hii. Nakushukuru sana na karibu tena katika studio zetu za Africa TV.
Na mimi nashukuru, na nashukuru hasa waliojalia TV Africa kuwepo hususan Dar es Salaam na kuweza kuchukua watu mbalimbali ili kuhakikisha jamii inapiga hatua, na hii ndio njia nzuri kwa sababu TV yetu inakusanya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wasikilizaji wanapata ladha tofauti tofauti, na tunawaombea kwa Mungu jambo hili lipige hatua ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu TV Africa isiishie Dar es Salaam, TV Africa ishie nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya Kigoma, Mwanza na kadhalika. Yani wa Afrika hususan wa Tanzania wote waweze kunufaika na kusherehekea TV Africa. Naam.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa TV Africa, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu cha Jitambue kwa siku nzuri ya leo. Na leo hii Dr. Rashid Msigwa ambaye ni mtaalamu ama mtafiti wa dawa ya VVU nchini Tanzania alikuwa akizungumzia matumizi ya dawa za kulevya, jinsi zinavyoweza kuambukiza VVU ama virusi vya ukimwi. Jina langu mimi ni Juma Kinanguka, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم